Hebu niendelee na somo langu. Hebu tuangalie katika kitabu cha Injili ya Luka sura 14 mstari wa 11. Kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Hebu nifafanue kidogo. Ifike mahali mtu tuache sisi watumishi tuache kujipa majina makubwa tu. Tuache kujipa majina makubwa tu. Kwa sababu ndugu mmoja nilimkuta miaka fulani, alikuwa ni mchungaji fulani, alikuwa anaitwa mchungaji fulani. Lakini miaka ilipopita nilipokwenda kumtembelea, baadaye nikakuta anajiita mtume na nabii fulani. Sasa nilipopata kumdadisi, kwa sababu alikuwa ni mtu wa karibu yangu, nikamwambia, bwana wewe, mwaka juzi tulipokuwa wote ulikuwa unaitwa mchungaji fulani, sasa leo hii ni mtume na nabii. Utume na unabii umeupata wapi na lini? Akasema, bwana usiniulize sana, ni Roho Mtakatifu amenipa. Na mimi nilikubali ni Roho Mtakatifu. Lakini angalia, isije ikawa umejipa hilo jina la utume au nabii kwa sababu ya kujipandisha, kwa kujiinua. Maanake mpaka watumishi wengine wamefika mahali wanasema kipindi hiki sio cha kuabudu makanisa yanaongozwa na wachungaji, sio kipindi cha kuongozwa na makanisa yanaongozwa na wachungaji. Ukiuliza sana nakwambia, Biblia si imesema wazi bwana. Biblia imesema msingi wa kanisa ni juu ya mitume na manabii. Sasa aidha uende kanisa la mitume au la manabii. Ndugu zangu, ndipo hapa anasema kwa maana kila ajikwezaye atadhiliwa, naye ajidhilie atakwezwa. Yesu Kristo alipinga sana tendo la kujiinua, tendo la kujikweza. Unajua moyo wa Rufa alishindwa kuulinda mpaka akatafuta kujikweza, kwa sababu alikuwa na kundi la waimbaji, malaika wenzake na nini, akaona yeye anastahili wamwabudu wale, kwa hiyo alitafuta kujiinua. Lakini wapendwa, wa kwanza kujiinua ni Shetani, lakini wa kwanza kujishusha ni Bwana Yesu. Haleluya. Lakini Bwana Yesu sehemu nyingine anasema, ukikaribishwa mahali katika karamu, ukifika usikae kiti cha mbele, hebu kaa nyuma, ili kusudi yule aliyekualika akikukuta atakutoa huku nyuma, atakusogeza mbele. Lakini ukienda ukakaa mbele kule, atafika mahali anapokuja mtu anaheshimiwa zaidi yako, utakuja kuondolewa kule na kupelekwa nyuma, na itakuwa aibu iliyoje. Nakumbuka anayekuja kukuondoa pale sio mtu anayejiheshimu. Ukiwa umekaa mbele unatakiwa uondolewe pale, anatumwa mtu yoyote mjanja mjanja tu. Kama siku hizi anaweza kufika anakuambia, oya, ondoka hapo, unahitajiwa huko nyuma, kakae nyuma kule. Kuna mwingine anakuja hapa, na ukichelewa kuondoka atakwambia, bwana wahi, inuka. Na ukitembea unatembea wala kama una mfuko au mkoba hata kushikia, na atasimama nyuma yako kama vile anakuswaga ili urudi kule, na itakuwa ni aibu ile. Lakini ukifika ukakaa kiti cha nyuma kwa heshima, atatuma mtu anayejiheshimu. Inawezekana akifika atakusalimia, kama ni mdogo kwako atakuamkia na atakuomba kwamba unahitajiwa kule mbele, na kama una mzigo wako atakushikia, kama ni kitabu au begi atakushikia, na yeye atatangulia mbele ili wewe mfuate nyuma, kwa sababu anajua huwezi kugeuka na kurudi kule, atakupeleka mpaka sehemu ya nani. Lakini yule anayekutoa kule mbele kukurudisha nyuma, inabidi akae nyuma yako, kwa sababu unaweza kugeuka na unaweza kumponyoka ukarudi huko. Oh, Bwana Yesu atusaidie sana. Wapendwa, Yesu Kristo anafika mahali anasema, ukikaribishwa mahali usikimbilie kukaa mbele. Ndugu zangu, kiburi cha uzima, kiburi ndicho kilichomwangusha Ibilisi. Lakini kama ni Mkristo, kama umeokoka, unakupaswa uepukane na tabia za kujikweza. Lakini hebu niwakumbushe watumishi wenzangu, kuchukua utukufu wa Mungu. Nimalizie habari ya kuchukua utukufu wa Mungu. Labda mimi nimeombea mgonjwa amepona, nimekemea mapepo yametoka, au nimefanya jambo fulani la muujiza, au nimemtabiria mtu habari zake, sawa. Baada ya kumtabiria amefanikiwa. Lakini tabia ya watu ambao wanahitaji huduma, wapendwa, kwa furaha wanazokuwa nazo, huwa wanaweza kuja na majina. Anakupa jina, wewe ni chuma kabisa, wewe ni chuma kwa sababu uliponiombea nimefanikiwa, wewe ni chuma. Asi na wewe unakubali, unasema sawa, mimi ni chuma. Na matokeo yake wewe mwenyewe unaposimama hata hadharani unawaambia watu, jamani, mimi ni chuma. Wapendwa, ule muujiza umeufanya wewe au kuna the Almighty God aliyefanya huo muujiza? Kwa nini usiseme utukufu ni kwa Bwana? Kama unaweza mwambie asante, lakini aliyefanya ni Bwana. Lakini unapofika mahali unakubali jina ulilopewa na wale watu uliowahudumia, huo nao ni uchanga. Huwezi kupokea jina la watu waliokupa, unapokea jina la watu uliowahudumia wamekupa, yani unachukua utukufu wa Mungu. Lakini katika Isaya tumeona anasema utukufu wake hatampa mtu, na anakasirishwa sana na jambo hilo. Oh, Bwana Yesu atusaidie sana. Ndugu zangu, kitu cha kukumbuka ni kwamba Mungu anasema, muda hautoshi, unaweza kuangalia katika Injili ya Luka sehemu nyingine, Biblia inasema yeye Bwana atakapokuwa anawabagua watu kama kondoo na mbuzi, wako wengine watafika wanasema, Bwana, tulihubiri sana, tuliponya wagonjwa wengi, tulifanya miujiza mingi, tulitabiri sana. Lakini atasema Ondokeni sikuwajua. Ndugu zangu, sio kwamba atasema ondokeni siwajui. Hebu tuangalie katika Injili ya Mathayo sura ya 7:22 mpaka 23. Wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako kutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitakapowaambia dhahiri, sikuwajua ninyi kamwe. Jamani, hebu nirudie ile andiko. Injili ya Mathayo sura 7 mstari wa 22 23. Biblia inasema hivi: wengi wataniambia siku ile, Bwana Bwana, hatukufanya unabii kwa jina lako, na kwa jina lako hatukutoa pepo, na kwa jina lako kufanya miujiza mingi? Ndipo nitawaambia. Ni Bwana mwenyewe anasema, ndipo nitawaambia, sikuwajua ninyi kamwe, ondokeni kwangu ninyi mtendao maovu. Bwana Yesu atusaidie sana. Mapendo, anaposema ondokeni sikuwajua, ina maana sio kwamba hakuwajua, sio kwamba hawajui leo siku hiyo atakapokuwa na. Anasema hakuwajua tangu walipokuwa wakifanya hiyo miujiza, alishawa delete, alishawafuta, alishawaondoa. Mpendo katika Bwana, unanisikia leo hii, hebu angalia katika huduma yako, usiwe miongoni mwa watu waliokwisha kufutwa. Wapendwa, mimi natamani sana nisiwe miongoni mwa hao waliokwenda kufutwa. Tangu 88 nimeanza huduma, muda mrefu sana nimeanza huduma hii, ujana wangu wote nimemaliza katika huduma hii, halafu nifike mahali nikataliwe. Ndugu zangu, sauti inakufikia ni kwa ajili ya kusaidia vile vile. Sifa na utukufu mpe Bwana. Ikitokea mtu yoyote anakusifia, unajua wenzetu Waingereza wanasema appreciation, to appreciate, to appreciate. Mtu ana appreciate, yani kukubali kazi ya mtu. Ndio, ni vizuri kukubali kazi ya mtu. Mtu amefanya kazi nzuri, mwambie kweli umefanya kazi nzuri na nini, unafanya vizuri. Sio vizuri kungoja mtu mpaka afe ndio umwambie umefanya kazi nzuri, lakini akiwa hai mwambie umefanya kazi nzuri. Lakini yule mtu kama ana akili, sifa na utukufu atampa Bwana, hawezi kuchukua yeye. Ndugu zangu, Yesu Kristo ndio dira yetu. Katika Mathayo 11:29 Biblia inasema hivi: jitieni nira yangu mjifunze kwangu, kwa kuwa mimi ni mpole mnyenyekevu wa moyo, nanyi mtapata raha moyoni mwenu, kwa maana nira yangu ni laini na mzigo wangu ni mwepesi. Kwa kuwa Bwana Yesu ndiye kielelezo chetu, wapendwa, amesema tuwe tusiwe. Na ukimuona mtu yeyote anasema Bwana Yesu asifiwe, lakini bado ana tabia ya kujiinua, tabia ya kutaka aonekane yuko juu au ana hali ya kiburi, wapendwa, ujue huyo bado. Bwana Yesu atusaidie sana. Ndugu zangu, kwa watu hawa wawili, Yohana na Bwana Yesu, mimi najifunza mambo makubwa sana. Yohana amezaliwa miezi 6 kabla ya Yesu, lakini wanahistoria wanasema umbile la Bwana Yesu na umbile la Yohana lilikuwa vitu viwili tofauti. Yohana alikuwa giant na alimshinda umri miezi 6, lakini Yohana alitangulia katika huduma, lakini Yesu amefuata nyuma. Lakini anafika mahali Yohana anamuona Yesu, anasema tazama mwana kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu, ambaye mimi sistahili kuregeza kamba za viatu vyake. Anajishusha. Oh, haleluya! Wanafunzi wa Yohana walipomwangalia Yesu, wanamwangalia mtu mwembamba, mtu wa kawaida, anatembea, amevaa kanzu yake, amefunga mshipi humu, ana viatu vya ngozi, anakwenda taratibu, ameshaambiwa mwana kama huyo. Lakini walipomwangalia wanajaribu kuangalia, wanaona kumbe ni huyo. Amefika baada ya kubatizwa. Wapendwa, kwa sababu Yohana alijishusha, na alijishusha zaidi hata akasema imenipasa mimi nipungue, lakini huyu aongezeke. Bwana Yesu atusaidie sana. Lakini ina maana Yohana alimuinua Yesu, lakini Yesu naye anafika mahali anasema katika waliozaliwa na mwanamke hakuna mkuu kuliko Yohana. Hebu sikiliza maswali ambayo watu walimuuliza Yohana. Yohana kuna sehemu moja katika Injili ya Yohana sura 3 mstari 30 anasema, basi furaha yangu imetimia, yeye hana budi kuzidi, bali mimi nipungue. Huyu ni Yohana huyu. Lakini Yohana anazidi kuulizwa katika Yohana 1:25 27 pale 27. Wakamuuliza wakamwambia, mbona basi wabatiza ikiwa wewe sio Kristo wala Eliya wala nabii yule? Yohana akajibu akisema, jamani sikilizeni majibu ya Yohana. Yohana akajibu akisema, mimi nabatiza kwa maji, katikati yenu amesimama msiyemjua. Ndugu zangu, huyu alisimama wasiomjua, anaeleza kwamba huyu atakuja kubatiza kwa Roho na moto, kwa maana huyu atawaletea Roho Mtakatifu. Ina maana anazidi kumpandisha juu. Tumalizie maandiko yetu, Injili ya Luka 7 mstari wa 28. Nami nawaambieni, katika wale waliozaliwa na mwanamke hakuna mkuu kuliko Yohana. Huyo ni Bwana Yesu anasema, lakini aliye mdogo katika ufalme wa mbinguni ni mkuu kuliko yeye. Wapendwa, hiyo ndio siri ya unyenyekevu. Hiyo ndio siri ya unyenyekevu. Aliye mkuu kuliko wote ni Yohana. Ndugu zangu, unaona siku hizi mtumishi akienda kusoma akamkabidhi kanisa mtumishi mwenzake wa chini yake, kwa mnaenda kusoma miaka 2 bwana narudi, anaweza akakuta kanisa yule amelibadilisha, yani amewajenga waumini, hawamtambui tena yule aliyekwenda chuoni, hawamtambui. Anarudi anakuta kanisa limebadilika, yeye ndio amekuwa juu, na matokeo yake anawajenga waumini wamkatae ili wamkubali yeye na baki. Pendo, naposema hivi Kama wewe ulifanya hivyo, unatakiwa muombe Mungu msamaha. Yohana alitangulia katika huduma kabla ya Bwana Yesu, lakini amekuja Bwana Yesu anamwambia imebidi mimi nipungue, yeye ainuke. Ndugu zangu, hebu nimalizie kwa andiko hili la mwisho wa Filipi 2 mstari wa 3. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu amuhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Narudia mara ya mwisho, Filipi 2:3. Msitende neno lolote kwa kushindana wala kwa majivuno, bali kwa unyenyekevu kila mtu na amuhesabu mwenziwe kuwa bora kuliko nafsi yake. Jamani, hili andiko tusilisome kama hadithi. Nafikiri wewe unayenisikia, hata kama ni muumini au kama ni mchungaji au kama ni kiongozi wa kanisa mahali fulani, nafikiri una uhakika kwamba bado limetushinda sana hili jambo. Tukumbushane wapendwa, na Mungu akubariki sana. Amen.